Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu.
Nashukuru sana kufika mbele ya madhabahu hii.
Ndio.
Kwa majina naitwa Jacqueline Joseph, naishi hapa Mbauda. Mimi kukanyaga madhabahu hii nililetwa na mdogo wangu. Changamoto yangu kubwa, kuna kitu kilikuwa kinanikera sana, kinakaa hapa kwenye mkono.
Ndio.
Yaani naweza nikafanya kazi tu kidogo, mkono unakufa ganzi wote, hata wiki mbili nzima, hata mwezi. Kuna saa nyingine inashika mguu, nakaa alafu nakuwa na hasira.
Ndio.
Yaani mtu anaweza akanisemesha mimi nikamjibu vibaya. Lakini nashukuru nilipokanyaga madhabahu hii, tukaomba, nikamsikiliza mtumishi juzi, Alhamisi ya juzi.
Ndio.
Nilipokuja hapa uliomba, na pia kulikuwa nauma na hili jicho. Nikawa nauma na hili jicho, yani mpaka hapa hivi sehemu nilikuwa nikilala usiku, machozi yanatoka menyewe. Nikawa yani kama nimechubuka, mtu akiniona atasema huyu dada kuna kitu kajipaka. Nikawa uso wangu unatoka ngozi. Nilipotoka hapa nikafika nyumbani. Nilipofika nyumbani nikakutana na mtu mmoja, siwezi kumtaja jina lake.
Wala usimtaje.
Akaniambiaje?
Ndio.
Mama Helen. Nikamwambia be.
Ndio.
Leo ulikotoka hakufai.
Hakufai. Kimeumana.
Asubuhi mume wangu akanipigia simu, akaniambia mke wangu, naomba kwanza unisamehe.
Ndio.
Nimekufanyia mambo ya ajabu mengi, na kuanzia sasa hivi nimeishi na wewe ndani ya miaka 3, sijawahi kukuambia jambo la kufunga ndoa, na sasa hivi nahitaji tukafunge ndoa.
Shangilia. Come on, eh?
Shangilia. Sifu Bwana wa mabwana. Shangilia. Piga kelele kwa Bwana.
Wamama namna hii. Hey!
Shangilia.
Hii network imeshasema hii.
Sifu Bwana wa mabwana.
Come on. Bwana. Hey! Hey! Hey!
Ametukuka milele.